Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine ndani ya Top Level Tz, leo tukiwa na update ambayo nimekuja nayo ambayo inamhusu mwanamuziki kutoka katika record label ya WCB. Hapa namzungumzia Mbosso Khan. Ni moja kati ya wanamuziki wa industry ya Bongo Flava ambao wanasadikika wana mpunga mrefu sana sana kwa sasa hivi kutokana na vitu ambavyo wanavimiliki na vitu ambavyo huwa wanaviposti kwenye mitandao ya kijamii. Na hii imekuwa ni wakati ambao watu wengi wanamzungumzia inakuwaje mpaka Mbosso huwa anafanya vitu kama hivyo sasa hivi. Huwa mara nyingi akifanya kitu huwa mara nyingi huwa anaposti akiwa na nyumba, akinunua nyumba huwa anaposti, akiwa na gari huwa anaposti na vitu vingine vingine sana ambavyo huwa vinakuwaga kwa upande wake. Ukumbuke kuwa Mbosso ni moja kati ya wanamuziki ambao walisainiwa WCB wakitokea Yamoto Band, na aliingia Yamoto Band ikiwa anasadikika alikuwa hana kitu kabisa, yani alikuwa mtupu, hana nyumba wala hana gari. Lakini sasa hivi ukiangalia mafanikio na vitu ambavyo vinaonekana anavimiliki Mbosso, unaweza kuona kwale yes, Mbosso ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa sasa hivi wako vizuri kwelikweli. Nadhani watu wengi sana wamezoea wanaposikia wanamuziki wenye pesa Tanzania, watu wengi sana watakimbilia kwa DiamondPlatnumz, Alikiba, AY, Harmonize na wengine wengine, lakini huwa wanawasahau wanamuziki wengine ambao nao wako chini ya carpet, lakini nao wako vizuri. Sasa mmojawapo ni mwanamuziki kama Mbosso kutoka katika record label ya WCB. Mara nyingi huwa watu kama wanamwacha hivi, lakini kijana anaonekana kama yuko vizuri hivi, kama mziki na ndani ya WCB kumempa mafanikio mengi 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 sana makubwa. Kama ukumbuke Machi 27 Mbosso aliposti nyumba ambayo aliwanunulia wazee wake na kuandika ujumbe mrefu sana. Mbosso aliandika ujumbe ambao aliuposti Machi 27, alisema alhamdulillahi rabbil alamin, nina kila sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na mimi ya kutimiza ndoto hii niliyokuwa naiota kila siku kwa ajili ya wazazi wangu. Leo hii wazazi wangu wanaanza kukaa kwenye nyumba ambayo mtoto wao nimewajengea kwa jasho langu. Asante Mola wangu. Pengine ni kijumba kidogo sana kwa wengine, ila kwangu ni kitu kikubwa sana, maana sikuwahi hata kutegemea kama ipo siku na mimi nitajenga hata kibanda kwa ajili ya wazazi wangu. Wala sikuwahi kutegemea. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Asante kwa kunisapoti, asanteni kwa kusapoti mziki wangu, asanteni sana, maana bila nyinyi nisingeweza kutimiza ahadi hii. Naombeni msiache kunisapoti kijana wenu, bila ya nyinyi mimi si kitu. Ni moja kati ya posti ambayo Mbosso aliwajengea nyumba wazazi wake ambayo aliposti Machi 27. Ukumbuke kuwa si kitu cha urahisi mwanamuziki kujenga nyumba kwa wazazi wake ikiwa hauko vizuri. Kwa hiyo Mbosso kitu hichi ambacho alikieleza Machi 27 ni moja kati ya kitu ambacho kinadhihirisha pia yuko vizuri mfukoni. Lakini ukiachana na hiyo, pia kuna post nyingine ambayo Mbosso aliwahi kuiposti ambayo aliwanunulia wazazi wake gari, na pia ikaleta mijadala mingi sana, watu wakisema Mbosso inakuwaje, mbona sasa hivi anafuuliza matukio mazuri mazuri, ametoka tu kujenga nyumba wazazi wake na amekuja kununua gari ya wazazi wake. Watu wengi sana wakaongea inakuwaje Mbosso sasa hivi uwezo wake uko vipi, mbona anafanya vitu vikubwa sana ambavyo vinawashangaza watu wengi sana. Tukumbuke kwamba hii ilikuwa ni posti nyingine ambayo aliposti April 2. Aliposti picha akiweka baba yake na mama yake, lakini pia akatanguliza na ujumbe mrefu sana ambao ulisomeka kama: Mwenyezi Mungu atutimizie ndoto zetu vijana wote tunaopambana kwa ajili ya wazazi wetu na kesho yetu pia inshallah. Kama unaamini ipo siku utaweza kutimiza ndoto zako kuwazawadia wazazi wako zawadi yoyote. Ni moja kati ya posti ambayo aliposti Mbosso April 2. Lakini hapa katikati ikasemekana mambo mengi sana kwa Mbosso baada ya kuwajengea wazazi wake nyumba na kununua gari, kwamba kuna nyumba nyingine ambayo amenunua na kuonekana kuwa kuna nyumba moja kali sana ambayo ilikuwa ikionekana Mbosso ikisemekana kuwa ni nyumba yake ameinunua. Sasa watu wengi sana huwa wanashangaa sana na vitu ambavyo huwa vinatokea kwa Mbosso tofauti na wasanii wengine. Inakuwaje mpaka Mbosso huwa anafanya vitu vikubwa hivi kuwazidi wanamuziki wengine ambao walitangulia hapo awali? Lakini pia Siku ya leo Mbosso kuna posti ambayo pia ameposti kwenye ukurasa wa Instagram. Lakini pia kabla hajaiposti picha hiyo ambayo nataka kuizungumzia, kumbuka pia aliwahi kupostiwa picha ambayo ilikuwa ikionyesha gari ambayo ilikuwa ikionekana ni gari moja kali sana, ilikuwa ni Prado fulani hivi nyeupe ambayo ilikuwa ikionekana ni Prado kali sana. Watu wengi wakaanza kuongea hapa katikati kwamba gari ya Tanasha amepewa Mbosso, gari ya Tanasha amepewa Mbosso. Lakini kwa uchunguzi ambao tulifanya Top Level TZ, tukafanya interview na mtu ambaye alipokea hiyo gari, mtu ambaye anajulikana kama Rider. Yeye aliongea kwamba hii gari sio ya Tanasha, lakini kuna utofauti. Gari ya Tanasha ilikuwa ni V8, lakini gari ya Mbosso ukiangalia ni Prado ambaye ni new model Prado fulani hivi kali sana. Mbosso alikuwa akiposti posti sana na watu wengi sana kwa akiposti wakadhani kama ni gari ya Tanasha, sasa Mbosso atakuwa anamiliki hiyo gari. Lakini leo Mbosso ameposti picha fulani ambayo ikimuonyesha kwamba amekaa juu ya hiyo gari, alafu akaandika neno fulani hivi ambayo inaonekana kama mshikaji fulani sasa hivi yuko na mpunga mrefu sana. Bwana Mbosso aliposti picha fulani ambayo amekaa kwenye gari, lakini baada ya kukaa kwenye ile gari watu akaandika caption fulani, akaandika Ramazan Karim Young and Rich. Yani ameandika kitu hicho akiwa amevimba ni kwenye ile gari yake, lakini ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa ni kizuri kwa baadhi ya watu ambao wamekuja kucomment kwenye ile picha. Kumbuke kama ambavyo inasemekana kwa Mbosso yuko vizuri. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia kwa mafanikio ya Mbosso sasa hivi, tofauti na wasanii wengine. Wapo wasanii wengine wa kitambo tu ambao hawana vitu ambavyo kama ambavyo anavimiliki Mbosso sasa hivi. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako hapa. Je, katika mayang ambao wapo Bongo Tanzania sasa hivi unahisi Mbosso yuko na pesa ndefu kwa zidi mayang wengine, wasanii wengine wa Bongo Flava, kama ambavyo inasadikika kwa Mbosso sasa hivi yuko vizuri, sababu tumeona vitu vingi sana ambavyo vinasemekana ni vya Mbosso, nyumba yake, nyumba ambayo aliyowanunulia wazee wake, lakini pia hata magari ambayo anamiliki na gari juzi juzi alionunulia wazee wake. Unaweza ukaamini kwa Mbosso ni mwanamuziki ambaye sasa hivi yuko vizuri kwa zidi mayang wengi sana wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bana, acha comment yako kisha tunde sawa na sisi tutaipitia kwa wakati zaidi. Bana, hii ni info fupi ambayo niliandaa kwa kuletea kuhusu mwanamuziki Mbosso Khan Mshedede. Hii ni Top Level TZ, lakini kitu cha muhimu ni kwamba bonyeza alama ya subscribe, afukaa kama sekunde 5 hivi ubonyeze alama ya kengele, mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kila wakati. Mimi jiwe kama Steven Ngovi Ngovi Zidon. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.